Leo nitakufahamisha jambo ambalo linaumiza vichwa vya watu wengi sana. Watu wengi wanajiuliza imekuwaje kutoka Tigo mpaka Yas na Tigo Pesa mpaka Mixx by Yas. Hatujazoea, tulishaona huduma za kifedha ni lazima ziwe na neno pesa au money, yaani M-Pesa, Halo Pesa na Airtel Money. Sasa imekuwaje kuwa Mixx? Utaratibu ulianza mwaka 2022 ambapo Axian Telecom Group ilichukua hatua kubwa kwa kununua hisa zote za Millicom International Cellular barani Afrika, ikiwemo Tigo Tanzania. Hatua hii ilikuwa na lengo la kuimarisha miundombinu ya mawasiliano na kuleta mapinduzi ya kidigitali kwa jamii nyingi zaidi. Axian Telecom inajishughulisha na mambo makubwa zaidi ya mawasiliano ya simu, na kampuni hii inafanya kazi nyingi ikiwemo inawekeza katika teknolojia ya kisasa zaidi kama 4G pamoja na 5G kuhakikisha kila mtu anaunganishwa kwa kasi ya juu zaidi ya mtandao. Lakini pia inatoa huduma za kifedha za kidigitali kama vile Mixx ambayo tulizoea kama Tigo Pesa kupitia majukwaa yake, ambapo miamala ya kifedha, malipo, mikopo pamoja na uwekezaji vinafanyika kwa urahisi. Lakini pia inasaidia upatikanaji wa vifaa vya mawasiliano kwa bei nafuu zaidi ili kuhakikisha watu wengi wanapata simu za kisasa kwa gharama nafuu. Axian Telecom inajihusisha na miradi ya kijamii, yaani ikijenga na kuboresha maisha kupitia elimu pamoja na nishati mbadala, huku ikishirikiana na serikali na mashirika ya kijamii. Lakini pia inaendeleza utafiti na uvumbuzi ili kuleta suluhisho bora zaidi ambazo zinakabili mahitaji ya dunia ya kisasa. Kampuni hii ya Axian Telecom ni sehemu ya kampuni kubwa ya kimataifa inajulikana kama vile Asian Group yenye makao yake makuu pale Madagascar, ambapo ni kiongozi katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na nishati, miundombinu, fedha, afya pamoja na teknolojia ya kidigitali. Axian Telecom ni tawi la mawasiliano ya simu, imejikita katika kutoa huduma za mawasiliano barani Afrika na kisiwa cha Bahari ya Hindi. So kufikia mwaka 2024, Tigo Tanzania ilibadilisha na kuwa Yas, chapa mpya ambayo ina nguvu na mvuto wa kisasa zaidi. Yaani sio tu jina, bali ni ishara ya mabadiliko, ahadi ya kuimarisha huduma, kuleta mawasiliano bora, lakini pia kukuza uchumi wa kidigitali nchini Tanzania. Huduma ya kifedha ya Tigo Pesa nayo pia ilibadilishwa jina na kuwa Mixx, ambayo kwa sasa tunaiona ikiwa ni Mixx by Yas, ikiwakilisha mchanganyiko wa suluhisho za kifedha zinazohakikisha urahisi, usalama pamoja na teknolojia ya hali ya juu. So mimi nataka nijue maoni yako ni nini kupitia mabadiliko ya Tigo Pesa kutoka Tigo na kwenda Yas, lakini pia kutoka Tigo Pesa mpaka Mixx by Yas. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja comment, ni kitu gani ambacho wewe unafikiri kimekaa poa na kitu gani ambacho unahisi kimekaa kimiyeyusho zaidi. Mimi naitwa Jittuh One Time,